Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ulongoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa daraja uliojengwa, lengo likiwa ni kurahisisha huduma za usafirishaji na pia kwa manufaa ya ndugu zetu wana Ilala, ndugu zetu wa Tanzania. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi katika mradi. Viongozi wanastahili pongezi. Hongereni kwa kazi nzuri ya ujenzi wa mradi. Mradi unaonekana kidogo sehemu kubwa ya viwango vimezingatiwa, lakini bado kuna kesi zinaendelea kujirudia. Yaani kuna mambo ambayo tulishazungumzia tumeyakataa, bado yanaendelea kujirudia. Cha kwanza kabisa, mambo ambayo tulishakataa ni swala zima la kuficha nyaraka. Tunakaa kila wakati tunaimba bwana, msifiche nyaraka zinazohusiana na miradi. Watu wanafika hapa nyaraka zingine wameacha ofisini. Eti mtu anakuambia muendelee kumsubiri mtu afuate nyaraka ofisini akuletee eneo la mradi. Alikwambia Mwenge wa Uhuru unazingatia mambo hayo nani? Ninapozungumza mimi nikute nyaraka maeneo ya miradi, nikute nyaraka maeneo ya miradi. Nyaraka zote, yaani hata kama zinajaa fuso wewe weka lete. Tutakagua, tutaangalia kinachotuhusu, mwisho wa siku utakuacha nyaraka zako na maisha mengine yataendelea. Sasa unapoacha nyaraka maeneo ya ulete nyaraka maeneo ya miradi, tafasiri yake ni nini? Maana yake unapuuza maagizo yanayotolewa na viongozi. Na tafasiri ya kupuuza maagizo yanayotolewa na viongozi ni dharau. Kwani kitu gani bwana? Kwani tusipoenda tutafanya nini? Viongozi wangu tuache dharau. Sikilizeni maagizo yanayotolewa na viongozi. Nyaraka zipo ndio. Lete. Nyaraka zipo ndio, alafu mmeniachia ofisini nyaraka rafiki yangu. Kwa mimi nani nikakagua nyaraka ofisini? Viongozi ni nini? Tuacheni dharau, sikilizeni maagizo ya viongozi. Katika swala la mradi. Jambo la kwanza, mradi umejengwa vizuri ndio, lakini bado kuna swala la kuweka hizo gabions. Gabions ziwekwe maeneo yote ambayo kunatakiwa ziwekwe. Ili lengo kubwa ilikuwa ni kuzuia huo mto usiendelee kutanuka. Kuna maelekezo ambayo nilipewa na maengineer kidogo. Yaani mto unaonekana umepanuka kwa muda mfupi hapo kwa kasi kubwa. Muda mfupi lakini mto umepanuka distance kubwa kweli kweli. Sasa hizo gabions ziwekwe. Kuna maeneo bado hazijawekwa, zinatakiwa ziwekwe. Jambo lingine katika utekelezaji wa mradi ni pamoja na viwango vya mradi. Mradi unajengwa katika viwango vyake, maengineer mnaelewa na wasimamizi wale wote mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu mnaelewa. Basi hivyo viwango vizingatiwe, viwekwe, ikiwa ni pamoja na hizi kingo za pembeni ziwekwe, ziwekwe, kwa wakati. Ila jambo lingine naweza nikasema kuna mawili kama nitakuwa sikosei, huenda uzembe au makusudi. Na hiyo makusudi na uzembe inategemea ni wapi, kwamba waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa hili daraja wanasema kwamba wamecheleweshwa na upatikanaji wa tax exemption certificate, ambayo tax exemption certificate inaombwa na TARURA na TARURA wanaiomba wizarani. Sasa kuna mmoja hapa anaweza kawa ndo anatufanyia mchezo mchafu, anatupelekea hadi mradi wetu unachelewa kukamilika mpaka leo. Watu wameongeza muda, mheshimiwa, watu wameongeza muda karibu mara tatu leo, eh? Anaongeza unaisha, anaongeza unaisha, anaongeza. Hivi jamani ni nini? Kwa nini tusifanye kazi kwa kuzingatia ule muda uliotolewa? Hivi unajua serikali inapotoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi ikatoa na muda, ina maana yake. Wewe kwa nini usifuate? Unakaa tu kila wakati mnaongeza kwa sababu eti mandate ipo kwenu. Kwa hiyo mnajiongezea tu muda. Mnajiongezea tu muda. Matokeo yake mtu anakuja na kuambia bana, hapa watu wanaotoa exemption certificate wamechelewesha. Kwa hiyo wizara ndio imechelewesha. Ni kwa nini inachelewesha? Tusilaumu wizara. Yawezekana kweli ubovu kwa huku kwa wengine ambao ni watu wa TARURA ambao wanatakiwa wazalike hizo certificate kwenda kule na wapewe wajibiwe. Sasa Mwenge wa Uhuru unatoa maagizo. Nahitaji hiyo barua iliyoandikwa ya kuomba hizo tax exemption kwenda kule. Unaweza kukuta barua yenyewe imeandikwa jana. Alafu mtu anakuja kukuambia kwamba leo wizara haijatoa exemption certificate. Nahitaji hiyo barua kabla muda wa risala ya utii jioni. Nione hiyo barua, alafu hizo document ambazo niliziomba mkaniambia kwamba hazipo. Kiongozi mwingine anakuja ananiletea anaonyesha soft kitu. Soft kwenye simu. Hao viongozi si madharau nyie. Document inafanywa inaandikwa kwenye karatasi, unaonyesha soft copy kweli? Ni nini? Nazitaka document zote zinazohusiana na mradi, nije niulize maswali nilikuwa nauliza yakashindwa kujibika kwa sababu ya ukosefu wa hizo document zingine. Ziletwe niulize, nijibiwe, kama ziko sawa maisha mengine yaendelee, kama ziko sawa hatua zichukuliwe. Ikiwa ni pamoja na barua ya kuomba exemption certificate inayohusiana na mradi huu hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo lingine ambalo la kusikitisha, sijajua pengine ni ukosefu wa uelewa wangu mimi au wangu sisi wa kwetu sisi au viongozi waliopewa zamani wa usimamizi wa miradi. Mtu anasema kwamba mradi ulichelewa kwa sababu wananchi walikuwa wanagoma kuhama kwa sababu hawajalipwa ile yao ya fidia. Hivi kile kipengele cha feasibility study wako kinahusiana na nini? Na kwa nini unaanzisha mradi kama bado watu hawajalipwa? Mimi nafikiri kipengele cha feasibility study ni pamoja na kuwalipa watu wanaodai fidia zao, ili mtu ukishaingia kwenye swala la mradi tu. Inakuwaje hiyo? Yaani watu wanatafuta visababu sababu vingine ambavyo vinafanya taaluma zao zinaonekana sasa hazitoshi. Professional ukianza kumjibu mtu hivyo ambaye anauelewa, anaweza kuona hivi huyu sio ni engineer, sio ni nani, hivi yuko sawa sawa. Anaweza sikujibu kwa muda ule, akabaki anakuangalia tu. Hiyo feasibility study inahusiana na nini? Mimi nafikiri feasibility study ninachotambua mimi ni kwamba ina cover hizi habari zote zinazohusiana na vikwazo vya miradi. Watu wakishaingia kwenye mradi ni habari ya mradi tu. Sasa inakuwaje? Mnaanza kuleta habari kwamba eti watu walikuwa hawajalipwa fidia ndio maana mradi umechelewa. Viongozi tuweni makini katika swala zima la utekelezaji wa miradi. Na kipindi pia kiongozi akiwa anakuuliza maswali, hebu jaribu kabla hujajibu, tathmini, tafakari yale majibu unayotaka kumpa. Anapokuwa anakuuliza kuna vingine anajua, anataka asikie sasa. Hivyo tulimpatia kazi ya kusimamia mradi huu anatosha atoshi? Majibu yako ndio yatatoa verification kwamba unatosha au la. Kwa hiyo viongozi tuweni makini katika swala hilo. Baada ya kusimama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ili daraja hili limejengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, uweze kurahisisha usafiri. Maana ni kwamba ilikuwa mvua zikinyesha wakule wakule huko huko. Mimi leo naweka jiwe la msingi kuruhusu mradi uendelee kujengwa, ikiwa ni pamoja na pongezi kutekeleza maagizo ambayo Mungu wa umeacha kwa wakati. Pia ndugu zangu wana Ilala, niendelee kuwakumbusha juu ya swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka 2022. Ndugu zangu, shirikini zoezi hilo, ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu na serikali kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kuweka jiwe la msingi na kuendelea na ratiba. Asanteni sana.